Mambo vipi mtazamaji wa 2GENDAH TV? Mimi naitwa Isaya Mbena, hapa nipo Double Tree ambapo ilikuwa inafanyika kampeni ya DStv Inogile ambao watakuwa wanaonyesha michuano ya African kwa vijana ambayo kwa mwaka huu 2019 inafanyika nchini kwetu. Nipo na mchezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Amiri Kiemba. Mambo vipi kiongozi?
Salama, lakini umesahau pia ni mchezaji wa zamani wa Yanga.
Mchezaji wa zamani pia wa Yanga. Nashukuru sana kwa kunikumbusha. Labda tuanzie DStv sasa hivi wameonyesha michuano hii mikubwa ambayo inahusisha vijana wetu bara zima la Afrika ambayo inaonyeshwa kwetu. Labda wewe unaiongeleaje hii Inogile?
Nadhani kwanza ni kifurushi kizuri na ni promotion nzuri ambayo wanafanya, kwa sababu ukichukulia wanauza, unapata vitu vyote kwa 99,000, ambacho kifurushi cha compact ndo ambacho unapewa ndani ya hiyo 99,000, na kifurushi kile kinauzwa zaidi ya 66,000. Kwa hivyo unaweza kujiona kwamba unatoa 33,000 ambazo ndo unanunua kufungiwa dishi na decoder zile na nini kwa 33,000. 69,000 unakuwa kama umerudishiwa kwa kupewa kile kifurushi cha compact. Kwa hivyo naona ni ofa nzuri kwa Watanzania.
Michuano hii ya African kwa vijana kufanyika nchini kwetu pia kuonyeshwa na DStv, labda ina faida gani kwa vijana na nchi kiujumla?
Kwa vijana ina faida kwa sababu unajua mpira ni soko na bidhaa ni mchezaji. Kwa hivyo ni sana mchezo, kuna minada na kuna yale magulio, lakini sasa hii ni biashara, ni soko la kimataifa lishakuwa. Kwa kuonekana DStv ina maana unaonekana karibu dunia nzima. Kwa hivyo tayari bidhaa yako unaitangaza dunia nzima, tofauti labda ulikuwa unacheza Morogoro unaoneshwa na kituo cha pale pale. Kwa hiyo watu wa Morogoro tu ndo wataona bidhaa gani. Kwa hiyo kwa wachezaji ni fursa ya kuingia, wameingia soko la dunia. Nadhani itasaidia kupatikana watu ambao wanastahili kwenda mbele, ambao kwa Tanzania tena sio sehemu yao kuendelea kucheza.
Ndio. Umebahatika kuiona timu yetu ya vijana imecheza michezo ya kirafiki katika mashindano mbalimbali. Jumapili wanaanza kucheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya Nigeria. Je, unaionaje, unaizungumziaje mechi hiyo?
Ni mechi ngumu. Kwanza ni ngumu kwa sababu timu wanaocheza nao imekuwa na uzoefu mara nyingi wa kucheza mashindano haya katika fainali za Afrika na za dunia kwa ujumla, na wameshakuwa mabingwa. Kwa hivyo ni mechi ngumu, lakini kwa timu ambavyo imejiandaa nadhani inastahili kwenda kushindana na kupata matokeo.
Ndio. Mtazamaji wa 2GENDAH TV, bado nipo na Amiri Kiemba ambaye tunazungumza naye masuala mawili matatu ya kimichezo. Umekuwa sasa hivi ni mkurugenzi wa ufundi wa Rea. Rea ilikuwa ni timu ambayo imeanza kwa nguvu na ilikuwa inafanya vizuri sana, lakini kwa sasa hivi imekuwa haina mwendelezo mzuri na imepelekea mpaka mmefukuza kocha. Wewe kama mkurugenzi wa ufundi unafanya nini kuhakikisha Rea inarudi kwenye makali yake, inabaki kwa juu?
Kwa Rea kuanguka ni matatizo ya kiuchumi ambayo yamepelekea timu hata haifanyi mazoezi. Kwa hivyo kusema imefukuzwa kocha kwa sababu ya kufanya vibaya, hapana. Mambo ya kocha yalikuwa ni mambo yao wao na uongozi, hayahusiani na matokeo, kwa sababu hata kocha wakati yupo timu ilifika haifanyi mazoezi. Sasa unawezaje kumlaumu mwalimu ambaye hafundishi? Kwa hiyo Rea ilikuwa mwalimu anasimamia, hafundishi. Yani wanakutana tu siku ya mechi au siku moja kabla ya mechi wanacheza mechi, na ndo ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Sasa hivi imefikia mpaka timu ikicheza mechi leo Jumamosi haifanyi tena mazoezi mpaka ikutane Jumamosi ijayo kwenye chakula na kwenda kucheza mechi. Kwa hivyo hicho ndo kilichochangia ni matatizo ya kiuchumi ambayo hayaepukiki, yameshaitokea, na kinachofanyika sasa hivi ni kuhakikisha timu inamalizaje ligi na kuweza kubaki, angaliwe kwa msimu unaokuja inawezaje kutatuliwa tatizo hili la kiuchumi.
Timu yetu ya taifa, Taifa Stars, imefanikiwa kufuzu michuano ya mataifa Afrika kwa mwaka huu ambayo inafanyika kule Egypt baada ya miaka 37. Labda wewe kama mchezaji mkongwe na mchezaji mahiri kabisa katika nchi ya Tanzania, unawezaje kuzungumzia kitendo hichi?
Ni nafasi kubwa na jitihada zilikuwa nyingi za kuhakikisha timu inapata nafasi, lakini waliokuwepo sasa hivi ndo wamefanikiwa ile, kwa sababu kila wakati mambo mengine yana nyakati zake na watu wake. Mnaweza kuwa mnapambana lakini sio mtu wa wakati huo wa kwenye mafanikio. Kwa hivyo hao waliokwenda, kwa jambo la kushukuru ni kwamba zile jitihada zote zilizofanyika kuanzia miaka ya 90 mpaka leo zimekuja kuzaa matunda hiyo mwaka wa 2019.
Swali la kizushi, kuna mtazamaji ambaye anapenda sana kukufuatilia na anakukubali sana, anasema Kiemba yule Yanga, Kiemba ni Simba. Wewe ni mshabiki wa timu gani kati ya timu hizi mbili?
Kwa sababu umesema ni swala la kizushi, inabidi majibu yake pia yawe ya kizushi au?
Fresh tu.
Mimi sio mshabiki wa mpira kiuhalisia kabisa. Ni kujibu sasa kiuhalisia, niachane na uzushi. Kwa hiyo ukiuliza swali uliza tu swali kiuhalisia. Ni kwamba mimi sio mshabiki wa mpira na sikuwahi kushabikia timu yoyote.
Unakosema sio shabiki wa mpira unamaanisha nini? Maanake unanichanganya mimi na unamchanganya pia mtazamaji.
Namaanisha kwamba mimi makuzi yangu sikuwahi kupenda mpira. Nimecheza mpira kwa sababu ile plani yangu A ilifeli na nikajikuta na kipaji, kwa hiyo ikanibidi, imenilazimu kucheza mpira.
Plani yako A ni ipi ilokuwa ambayo labda ilifeli mtazamaji angependa kuisikia?
Kwa sababu wakati nakuwa hakukuwa na mafanikio kwa wachezaji. Kwa hivyo sikuamini kama mpira unaweza kusababisha mimi niendeshe maisha yangu na familia. Kwa hivyo nilikuwa nimewekeza zaidi kwenye elimu. Nashukuru Mungu nilikuwa na uwezo huo, lakini kutokana na mambo ya kifamilia ilishindikana kuendelea.
Cha mwisho kabisa cha kumalizia, labda wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kucheza mchezo wao wa marejeano dhidi ya TP Mazembe. Katika mchezo wa kwanza walitoka sare. Unadhani mchezo wa pili Simba waende na plani gani na utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mimi nahesabu ni kama ni mchezo dakika 45 zimekwisha, wanakwenda kucheza dakika 45 zingine. Japo ni mchezo mwingine mpya, lakini timu ni zile zile na mbinu zitakazotumika hazitakuwa na tofauti kubwa, zaidi tu ya kubadilisha ile atmosphere ya mchezo kwamba mlikuwa nyumbani sasa mko away. Na nadhani Simba wana haja ya kuwa na pressure kubwa kwa sababu hata hapo walipofika kama klabu na kwa nchi ni mafanikio. Kwa hivyo wanahitaji kuwa relaxed mind na kucheza kwa ajili ya kutafuta matokeo.
Nikushukuru sana kiongozi.
Asante.
Mtazamaji wa 2genda TV, huyu alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Yanga, Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Mimi ni Isaya Mbena, usisahau kusubscribe 2genda TV kupata update mbalimbali za kimichezo.